Pasaka, sema Pasaka. Tunaendelea tuna pigo la 10 bado halijatangazwa. Tulikuwa maandalizi na bado naendelea na maandalizi ili pigo la 10 liachiliwe, na Bwana aliniambia hii likiachiliwa tunavuka Jorodani. Hii pigo likiachiliwa, Farao anatuachilia tunavuka Jorodani. Hii pigo likiachiliwa, pipeline inakuachilia, biashara yako inapanuka. Hii pigo likiachiliwa, kile kimekuwa kikikuzuia. Wana wa Israeli wakakaa miaka 430 wakiwa katika utumwa, lakini maandiko inasema baada ya Pasaka na pigo la 10 likaachiliwa, wazaliwa wa kwanza wakakufa. Huo wakati Farao akaambia Israeli, amkeni muende mkatumikia Mungu wenu pamoja na watoto wenu, pamoja na ng'ombe zenu, pamoja na kondoo zenu. Amkeni sasa, sitawawekea limit. Nataka niseme baada ya hii pigo la 10, na linasababishwa na Yesu Kristo, linasababishwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, inaenda kutukomboa. Kuna mtu anakombolewa kutoka kwa vifungo, kuna familia inakombolewa kutoka kwa laana, kuna ukoo unakombolewa kutoka kwa mateso katika jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Baada ya hii pigo la 10, utaona ile roho imekuwa ikikukalia ikikuondokea, na kutoka pale tutavuka mto Jorodani, tuvuke katika anga ya mateso, tuingie anga ya baraka. Mtu aseme amen. Nataka tutembee na hii neno la Bwana na itakuwa vizuri. Karibu tunaanza safari ya kutembea vile wana wa Israeli walianza kutembea. Ukiona tunahama hapa, Mungu ujue anataka tukaanze kutembea, tuame tuende mahali pengine, vile wana wa Israeli walihama kutoka nchi ya Misri na wakavuka mto Jorodani wakaanza safari. Nasi tuko katika safari ya imani. Sema amen. Kutoka kifungu cha 12 mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Haruni walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa kwenu mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya Israeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwana-kondoo mmoja kwa kila jamaa moja. Kama jamaa moja ni ndogo mno hata isiweze kumaliza kondoo mmoja, itashirikiana na jamaa jirani kadiri ya idadi ya watu wake. Kisha watachukua mnyama ambaye kila mtu ataweza kula. Mwanakondoo huyo asiye na kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja. Anaweza kuwa mwanakondoo au mwanambuzi. Mtamweka mnyama huyo mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Siku hiyo jumuiya yote ya Waisraeli watachinja wanyama hao wakati wa jioni. Kisha watachukua damu ya hao wanyama na kupaka miomo na vizingiti vya kila nyumba watakapomulia wanyama hao. Wataila nyama hiyo usiku huo huo baada ya kuichoma. Wataila pamoja na mikate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani. Imekatazwa kuila ikiwa mbichi au imechemshwa kwa maji, basi lazima ichomwe yote pamoja na kichwa, miguu na nyama zake za ndani. Hali kadhalika msibakishe nyama yoyote mpaka asubuhi. Mnyama yoyote itakayobaki hadi asubuhi mtaiteketeza motoni. Na hiyo ndivyo mtakavyo mla mnyama huyo. Mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi. Tena mtamula kwa haraka. Hiyo ni Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 12, usiku nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi ile damu itakuwa ishara yenu na kuonyesha nyumba mtakapokuwa. Nami nitakapoiona hiyo damu nitawapita, Nyinyi hamtapatwa na dhara lolote wakati nitakapopiga nchi ya Misri. Vizazi hata vizazi mtaadhimisha tukio hilo kwa sikukuu kubwa, heshima yangu mimi Mwenyezi Mungu. Hilo litakuwa agizo la milele kwenu. Amen. Wacha tuachie hapo mstari wa 14. Nataka niseme ya kwamba Mungu akaambia Musa, sasa tunaenda kufanya jambo hamjawahi fanya, ambao ni kufanya sikukuu ya Pasaka, na ninataka uchukue wana wa Israeli, kila jumuiya, kila familia wachukue mwana kondoo, na ile familia hawawezi maliza kondoo ama hiyo mbuzi, hawawezi maliza kondoo ya mwaka moja ya kiume. Kila familia kama hawawezi maliza, ni wachache, wachukue majirani yao wana wa Israeli washirikiane kutoa kondoo moja kwa sababu ya kufanya ibada. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikuambie, Mungu alifanya miujiza yoyote pale Misri, lakini Farao hakusikia. Lakini huu muujiza wa 10 ni wa mwanakondoo, mwanakondoo wa mwaka mmoja ambaye ni wa kiume. Hiyo ni mfano wa Yesu Kristo. Yohana akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu anayekuja kusiondoa dhambi za ulimwengu. Yule mwanakondoo walichukua alikuwa ni Yesu Kristo. Maandiko inasema hata walipoenda jangwani walikunywa maji kutoka kwa mwamba, na maandiko inasema huo mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo siku Mungu akaamua watoe mwanakondoo ambao ni Yesu Kristo. Kwa mfano, ile kondoo ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, ili wakaweza kusongesha wakule nyama, na wakaambiwa kama hawataweza kumaliza kondoo moja familia moja, waungane familia mbili, ama waungane familia mbili wachinje kondoo moja ili wakule ile nyama iishe. Na wakaambiwa ile damu itatoka kwa hiyo mnyama, kwa hiyo kondoo, wataipaka kwa miomo, wataipaka kwa miomo pande hii na pande hii, watapaka kwa milango yao damu hiyo, ili Mungu akasema, ili malaika wangu wa kifo atakapovita nchi ya Misri asiweze kugusa wana wa Israeli, bali kila mlango hauna damu utaenda kuuawa firstborn. Sasa Bwana akaweka kama mark. Na mimi nasema hivi, kama umeokoka, umejipaka damu ya Yesu Kristo, umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, nataka nikuambie yale maovu yanatokea nchini mwetu, pipeline, vijijini mwetu, kule nyumbani, haitakupata. Ile uchawi iko kule, ukiwa umeokoka haitakupata. Wana wa Israeli wakaambiwa kila nyumba itakao mula huyo mwanakondoo na wakule na mikate isiyotiwa chachu, yaani mikate aina ile ya mbopro, iwe ni chapati, isikuwe mandazi. Mandazi imetiwa chachu, mikate ya bopro imetiwa chachu, lakini wapige chapati, wapige tu chapati, inakuanga unga pekee na chumvi, isitiwe chachu, wakule pamoja na yule mwanakondoo. Na hapo chini wakaambiwa wakule wakiwa wamejifunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo chini maandiko imesema ya kwamba katika mstari wa 11, na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo, mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi, tena mtamula kwa haraka. Hiyo ni Pasaka. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10, hebu tusomee Pastor Josephine. Waefeso 6 mstari wa 10, kusikia vile maandiko inasema. Unaenda kusikia vile maandiko inasema. Maandiko inaongea kuhusu kujifunga mshipi na katika kiuno chetu kuvaa dirii ya haki. Yaani inaongea kuhusu silaha za kivita. Wana wa Israeli wakaambiwa, na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo, mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, Mmevaa viatu na fimbo mkononi, tena mtamula kwa haraka. Hiyo ni Pasaka ya Bwana. Nataka usomee hiyo maandiko Waefeso 6 mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amen. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupiga ila za Shetani.
Mvae silaha zote za Mungu mpate kupiga ila za Shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu si za damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza ili juu ya wakuu wa giza ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Haya,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
twaeni silaha zote za Mungu
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili.
Kufungiwa miguu, kuvaa viatu. Kuna kitu waliambiwa, rudie hiyo 11.
11.
Alafu elewa.
Vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu
za Mungu mpate kuweza kupinga ila za Shetani.
mpate kupinga hila za Shetani.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Soma hapo kuna viatu sasa. Hapo kuna silaha.
13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, kushindana siku ya uovu,
mpate kuweza kushinda siku ya uovu.
uovu. Na mkiisha kuyatimisha yote, kusimama. Basi simameni hali mmejifunga
Mmejifunga, nataka hapo sasa.
kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani
Ukweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Amani.
Nataka uone hizo viatu hizo hapo kumesemekana ya kwamba, nataka uone hiyo maandiko inaendanisha 11 Kutoka 12:11 inasema hivyo ndivyo mtakavyo mla mnyama huyo, mtakuwa mmejifunga mikanda kiunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi. Kuna silaha wameambiwa washike panga mkononi, wawe na silaha mikononi, wawe na viatu. Mmevaa viatu vya utayari wa injili ya amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Imesema ule mwanakondoo wana wa Israeli waliambiwa wakaweze, ule mwanakondoo waliambiwa wakaweze kumla. Huyo mwanakondoo alikuwa ni Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mwanakondoo ni nani? Huyu mwanakondoo ni Yesu Kristo. Yohana alimuona akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu ajaye kusiondoa dhambi za ulimwengu. Biblia inasema hivi, wakaambiwa kwa kikula hiyo mwanakondoo, ukipokea Yesu Kristo lazima uwe na silaha, ujifunge mshipi wa ukweli kiunoni, uvae viatu vya injili ya amani. Yaani kuhubiri injili ya amani. Kiatu kinaitwa kuhubiri injili ya amani.
Ushike fimbo ama upanga mkononi, ambao ni neno la Bwana likatao kuwili. Maandiko inasema katika kitabu cha Hebrews chapter 4, Waebrania chapter 4, tusomee mstari uko pale 12. Waebrania 4:12 inasema nini? Waebrania 4:12.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Wao wote ni kukata kuwili, ukatao kuwili,
ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
la choma hata kugawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta
na viungo na mafuta
yaliyomo ndani yake.
yaliyomo ndani yake.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi
Tena ni jepesi hiyo neno la Mungu kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
ya moyo.
Wachia hapo. Neno la Bwana ni kali kuliko upanga uwao kuwili, yaani mshafu iliyo sharp pande zote mbili, ikataa kuwili, inakata hivi, inakata hivi. Sasa wana wa Israeli wakaambiwa, mkikula mwana kondoo muwe mumejifunga mishipi kwa viuno, ambao tumeambiwa ni ukweli wa neno la Bwana. Praise be to God. Na muwe na viatu ambao ni injili ya amani, na muwe na fimbo mikononi, na katika New Testament inasema muwe na upanga mikononi ambao ni neno la Bwana. Sasa hii upanga tumeambiwa ni neno la Bwana linakata kuwili. Ukuwe na neno ndani ya moyo wako, ukuwe na ukweli wa Mungu katika viuno vyako, na ukuwe uko tayari kupeleka injili ya amani. Wewe utaenda kushinda. Sema amen. Hiyo ndio ilikuwa ufunuo. Hiyo ndio ilikuwa ufunuo. Mungu aliwaambia wakikula mwanakondoo wawe wamejifunga viunoni, na wawe wamevaa viatu, na wawe wameshika vimbo. Hii ilikuwa maana yake, anawaambia wakikula hii mwanakondoo, wakikula mwanakondoo huyu na wakipaka damu katika milango yao, wakuwe na neno, wakuwe na ukweli, wakuwe na injili ya amani. Gospel is peace. Injili hailazimishi watu. Injili ni ya amani. Ndio Yesu Kristo akaambia Peter, mahali mtaenda mkikatazwa msiende hapo, acheni kumbi, mwache mmekumuta miguu yenu na muende. Lakini mahali mtakaribishwa mseme baraka. Hakusema mahali mtakataliwa muendelee kukaa pale, hapana, mtasonga mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka niseme ya kwamba Bwana anatuandaa tukule mwana kondoo, tukule Pasaka ambayo ni damu ya Yesu Kristo na mwili wake, ili tukaweze. Wakati huu ilikuwa ni kondoo ya kawaida na mikate, lakini wakati huu tunakula divai ambayo ni damu ya Yesu Kristo na mkate ambao ni mwili wa Yesu Kristo. Wakati ule wakaambiwa wasikule mikate imetiwa chachu, wasikule mikate imetiwa chachu. Mikate imetiwa chachu, imeongezwa ile yeast. Hiyo mikate Mungu alisema wakati wa Pasaka wana wa Israeli wasikule, yaani wasikubali chochote kimechanganywa. Yaani hiyo ni ile imani ya Yesu Kristo. Usiwe na imani imechanganywa na mambo ya uganga. Kama umeokoka, kaa kwa Mungu. Kama umeokoka, amini Mungu. Juzi kuna mzee aliletwa kwangu, kijana yake ni wazimu, na ameletwe na anaongea mambo, nilikuwa nataka kwenda kwa mganga. Nimeomba nikasikiza, nikamwambia nyinyi endeni Mathare, endeni Mathare juu huyo mtu ametiwa chachu, anaamini Mungu na anaamini uganga, anaona ni kama uganga uko na nguvu. Sasa Mungu hawezi ingia, Mungu hawezi ingia mahali kumetiwa chachu. Mungu hawezi ingililia maisha yako mpendwa, kama utakuwa na nia mbili. Bado unaona waganga wanaoadvertisiwa kule Kitengela wanatupia watu nyuki. Ukiibiwa kitu bado unafikiria tu niende kwa huyo mganga tupe nyuki kwa hao watu. Unafikiria walio karibu na wewe biashara zao ziko na madawa, Wameenda kwa ndululu, wameenda kwa waganga wa pipeline, na wewe unafikiria kuunganika na wao wakupeleke ama kwa huyo nabii ako kwa nyumba, hana kanisa, amejifunga kitambaa ya redi, ako huko kwa nyumba, yeye ni kupeana madawa. Sasa unataka, uko na nia mbili, uko na chachu. Ukiwa na Mungu akasema msikule mwana kondoo na mikate imetiwa chachu, mkule na mikate haijatiwa chachu. Yaani muishi maisha ambao si ya kujichanganya, muishi maisha kama ni Yesu, hawe ni Yesu pekee. Hapo kuna amen. Mungu hata kusaidia kama wewe uko, nakwambia niombea kijana, baba yake anaongea mambo ya kwenda Kitui kwa waganga, nikaomba roho wa Mungu akaniambia wachana na hao watu waende, huwezi wasaidia, hawako kwangu, wako na madhabahu wameweka, wako na vitu wameweka, na wanataka Mungu. Mungu hawezi kuchanganywa. Sasa Mungu akamwambia msikule hii mikate ikiwa imechanganywa na chachu, ikiwa imewekwa yeast ama ile mbota ya mandazi, mkule tu mikate ya chapati peke yake. Yaani wokovu wenu usiwe umechanganywa. Kama ni kuamini Mungu, just believe God 100%. Kama ni kufa, kufa ukiwa ndani ya Mungu, kufa ukiwa umeokoka. Kama ni magonjwa ya kuue ukiwa ndani ya Yesu, usiende kwa waganga kutafutiwa tiba, kaa kwa Mungu. Wakaambiwa wakule hiyo mikate na mwanakondoo huyu, na mwanakondoo wakaambiwa wasimuchemushe, wasimuweke supu, wasimukule mbichi, bali wamchome na moto. Inaitwa sacrifice. Na ndio unaona kuna sacrifice kanisa inatoa ambao ni sadaka ya kuteketezwa. Wakaambiwa wateketeze ile mwana kondoo. Yesu Kristo alitolewa kama sacrifice, akamwaga damu yake ya dhamana. Na wakati alimwaga damu yake ya dhamana, watu wanaenda kuchinjiwa makuku, watu wanaenda kuchinjiwa mbuzi. Hiyo imekataliwa na Mungu. Anasema ya kwamba kuna damu ilimwagika msalabani ambayo ni ya Yesu. Hii mwana Pasaka tunafanya, hatutachinja kondoo, hatutachinja mbuzi. Nataka unielewe. Tutaamini Yesu Kristo msalabani. Umeona nimeweka msalaba hapa. Nimeweka msalaba hata mahali tutahamia. Nitatengeneza na niweke msalaba ingine. Ishara ya kwamba Yesu msalabani alilipa deni yote. Hakuna deni unavaa kulipa, hakuna sadaka unavaa kutoa ikukomboe wewe, ila unavaa kutoa sacrifice offering na fungu la kumi. Si kwa maana utatoa ununue Mungu ama umuonge Mungu, utatoa ni kwa maana hiyo ni sheria ya Mungu ameamulisha tuwe tunafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hakuna sadaka utaenda uambiwe ukitoa hii sadaka unafunguliwa. Ukitoa sadaka 7,700 hii ndio itakufungua. Hapana, kuna damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hatutachinja kuku ati enda ulete kuku mweusi, enda ulete kuku mweupe, enda ulete kuku ambao ni wa mlaka kona madoadoa. Hapana, hapa ni damu ya Yesu Kristo. Kama ni kukula mkate na meza ya Bwana, hiyo ndio tutakula, lakini hatutachinja. Usianze kusema pasta leo ametufundisha tunachinja mwana kondoo kila mtu na familia yake. Hapana, hii ilikuwa ni sheria ambayo Mungu amepatia Musa, na ilipofika mahali Mungu akaona wamechinja mbuzi siku mingi, akatoa mwana wake wa pekee. Wakati alionekana na Yohana akasema, tazama mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu ajaye kuokoa ulimwengu, ajaye kuokoa ulimwengu. Wakati Yesu Kristo alikuja akasema, inanipasa mimi kutundikwa msalabani, inanipasa nikufe ili nimwage damu ya ondoleo la dhambi. Inua mikono, sema napokea hiyo damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie, tutatangaza damu ya Yesu katika maisha yetu, katika hii pigo la 10. Bwana anakuokoa wewe na watoto wako. Bwana anakuokoa wewe na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Damu ya Yesu ni ya dhamana. Nataka tuendelee mstari wa 15, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Nataka tuone hiyo mikate. Mwenyezi Mungu akasema, kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Siku ya kwanza ya sikukuu ya siku hizo 7 mtaondoa chachu katika nyumba zenu. Mtu yeyote akila kitu kilicho Tiwa chachu katika muda huo wa siku 7 ni lazima aondolewe miongoni mwa Waisraeli. Siku ya kwanza na siku ya 7 mtakuwa na mkutano mtakatifu. Katika siku hizo mbili hamtaruhusiwa kufanya kazi yoyote isipokuwa kazi ya lazima ya kutayarisha chakula. Mtaadhimisha sikukuu hii ya mikate isiyotiwa chachu kama ukumbusho wa siku niliyowatoa nyinyi vikundi vya Israeli kutoka Misri. Sikukuu hiyo itaadhimishwa na vizazi vyenu vyote vijavyo kama maagizo la milele. Basi mtakula mikate isiyotiwa chachu kuanzia jioni ya siku ya 14 ya mwezi wa kwanza mpaka jioni ya siku ya 21 ya mwezi huo huo wa kwanza. Katika siku hizo 7 msiwe na chachu yeyote katika nyumba zenu. Mtu yeyote awe mgeni au mwenyeji, akila kitu kilichotiwa chachu ataondolewa miongoni mwa jumuiya ya Waisraeli popote pale mnapoishi. Na mwisho kabisa, kula chochote kilichotiwa chachu mnapaswa kula, msikate kula mikate isiyotiwa chachu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuangalie kitabu cha Waefeso. Nataka tuangalie mahali kanisa linatwaliwa halina mawaa. Ni Waefeso. Nataka tusome Waefeso 5, tusomee Waefeso 5 kuanzia 25. Waefeso 5:25. Tusomee Waefeso 5:25. Nataka tusome tuone kitu. Waefeso 5:25.
Enyi waume,
Enyi waume,
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyopenda kanisa,
kama Kristo naye alivyopenda kanisa,
kajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase
ili makusudi alitakase na kulisafisha
na kulisafisha kwa maji katika neno,
kwa maji katika neno,
apate kujiletea kanisa tukufu
aweze kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala kunyanzi
lisilo na hila wala kunyanzi
wala lolote kama hayo,
wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu
basi bali liwe takatifu
lisilo na mawaa.
lisilo na mawaa.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao.
Wachia hapo, tunaongea kuhusu kanisa, hatuko kwa semina sasa. Nataka niongea kwamba maandiko inasema ninyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alipopenda kanisa akajitoa ili kulisafisha kanisa katika neno, halitakase liwe kanisa halina mawaa na madoadoa na makunyanzi. Sasa hapa naye Musa anaambiwa na Mungu, enda uambie wana wa Israeli, hii katika hii Pasaka kutakuwa na mikate Watakula mikate isiyotiwa chachu, na anaambiwa ndani ya nyumba zenu kusiwe na chachu. Anaambiwa katika nyumba zenu mtu yoyote akila kitu kilichotiwa chachu katika muda huo wa siku 7 ni lazima aondolewe miongoni mwa wana wa Israeli. Mstari wa 15 anasema Mwenyezi Mungu akasema, kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtakula mikate isiyotiwa nini? Chachu. Kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu. Siku ya kwanza na siku hizo 7 mtaondoa chachu katika nyumba zenu. Mtaondoa chachu. Sasa naye Waefeso anasema ya kwamba Yesu Kristo amekuja kulitakasa kanisa, alisafishe. Hebu rudia hiyo maandiko, nataka ingie kwa wapendwa hawa waelewe ni nini Mungu anaongea kuhusu. Lazima tuondoe chachu katika maisha yetu, tuondoe kitu kinachotuharibu. Hebu soma tena.
Enyi waume wapendeni wake zenu.
Enyi waume wapendeni wake zenu. Waefeso 6:10-25.
25. Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyopenda kanisa,
kama Kristo naye alivyopenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili ya kanisa,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
ili makusudi alisafisha katika maji na neno,
apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na hila wala makunyanzi,
lisilo na ila wala makunyanzi. Hizo ila na makunyanzi ndio hizo chachu. Mungu anasema katika nyumba zenu chachu siondolewe. Wana wa Israeli, mpango wa Mungu ilikuwa ni kutaka kuondoa chachu katika kanisa, na hata Yesu Kristo ametupwa akafa msalabani, akamwaga damu. Hiyo damu na maji iliyomwagika kwa mbavu zake, alipochomwa mbavu kulimwagika maji. Hiyo maji na damu yake inasafisha kanisa, inasafisha akili yako, inasafisha mawazo yako, inasafisha roho yako, inasafisha nafsi yako, na inakuondolea hila za dunia hii na chachu. Endelea hapo umeochia. Ili
apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala makunyanzi
isilo na ila wala makunyanzi
wala lolote kama hayo,
wala lolote kama hao,
bali liwe takatifu
bali liwe takatifu
lisilo na mawaa.
lisilo na mawaa na mandoandoa. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono, sema Bwana nisaidie niwe hiyo kanisa alina mawaa, alina mandoandoa, alina makunyanzi. Si uombe na sauti, Bwana nisaidie, unisafishe kwa maji, kwa neno lako, kwa damu, ili niwe sina chachu yoyote, sina mawaa, sina makunyanzi. Bwana akaambia wana wa Israeli, ondoeni mikate iliyotiwa chachu kwa nyumba zenu, kusipatikane chachu kwa nyumba zenu. Na ule mtu itapatikana chachu kwa nyumba yake ataondolewa miongoni mwa Israeli. Yule mtu atapatikana na dhambi, Yesu Kristo akirudi atatupwa kwa ziwa la moto. Sasa Yesu Kristo anasema, I come to prepare the church without spotless church, the church without wrinkle and the church without blemish. Kanisa halina mawaa. Wapendwa, ni wakati Mungu atuondolee wivu, Mungu atuondolee masengenyo, Mungu atuondolee hiyo choyo, hiyo Mungu atuondolee hiyo kinyongo, hiyo kitu unasikia mwingine akibarikiwa, unasikia Mungu akuondolee, kwa maana ole wake atakaopatikana siku ya Bwana akiwa na chachu, hataondolewa katika mkutano wa Mungu, hataweza kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana akaambia wana wa Israeli, yule mtu nyumba yake itapatikana na chachu, hataondolewa.
Maandiko inasema Mungu alikuwa anaongea kwa mfano. Mungu akaongea kwa mfano, zile vitu zilifanyika pale. Kama umejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ukisoma hiyo neno hautaielewa vile imeandikwa, utaielewa na ufunuo wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaambiwa watoe chachu. Chachu inafanyanga uji ikakandi, si ndio? Ile magadi zinawekwa uji inakuwa ama ndi nini inawekwa uji ndio. Sasa hiyo ndio kuongeza vitu. Wokovu haiongezi vitu. Wokovu haifanyi nini? Kama ni kuamini Mungu, si unajua watu wamechanganyiwa, mpaka wapewe mafuta, mpaka wapewe maji, tuandike maji, holy water, ili mjue kuna Mungu. Hapana, Mungu huwezi muweka kwa mfuko. Mungu ni roho. Mwanamke Msamaria akasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu katika roho na kwa kweli, hao ndio Bwana anataka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikuingize level ingine ya wokovu. Sitaki ukue kwa hii level ya wokovu ya maji na vitambaa za mahubiri. Nataka utoke hiyo level. Tunaona hata zinapeleka wahubiri kwa parliament wakaonjiwe, kwa maana ni takataka zile. Mungu anasema ondoeni chachu, ondoeni vituko, karibisheni Roho wa Mungu katika kanisa awahudumie. Si mtu aseme amina. Unanielewa kile ninamaanisha? Kanisa linaambiwa liondoe chachu, kanisa liondoe vituko. Umepata kanisa na linaamini uchawi. Saa hii kuna wahubiri wanabeba vitu wanaenda kuchimbia mahali, waambie watu uchawi imechimbiwa hapa, na watu wameamini yule mhubiri anang'oa vitu ndio mhubiri. Hao wanahubiri neno haina chachu, si wahubiri. Wacha nikwambie, hiyo ndio inaitwa chachu, hiyo ndio inaitwa chachu. Yaani kuna siku moja Felista na hapa aliniambia kuna mhubiri alisema akija kwenu atang'oa kitu. Ni ukweli? Sasa huyo ni chachu, si mhubiri. Nikaambia Felista, usiwahi kubali mhubiri anasema anang'oa kitu. Na hata wewe kama mahali ulitoka mhubiri wako alikuwa anang'oa kitu, unajawa na matatizo, unahitaji uombewe. Na kama haujawahi ona huyo mhubiri, utakutana naye Ukambani, kule Kitui, Sombe, wahubiri hao wamejaa, kule mashinani wamejaa, wanang'oa vitu. Utasikia mama yako akikwambia huku kumeng'olewa msekobe, tuma sadaka. Usitume. Ambia mama, okoka, wokovu haina. Nataka unisikize vizuri, nataka mnisikize, watoto wasizuie, msikose kunisikiza. Unajua hujui tutakaa na wewe siku ngapi? Eunice, hujui tutakaa na wewe siku ngapi? Sasa hivi maana Mungu anakutumia kuhudumia watu. Maybe ndio unakuwa pastor wa hii kanisa. Na hii kitu kama utaishika utafundisha watu nini? Nabii asiyejua neno hatatoboa, atakuwa mganga, si ni ukweli? Praise be to God. Lakini nabii anajua neno atasimama. Nionyeshe kanisa ya nabii ambayo afundishangi neno imesimama Kenya? Hakuna. Lazima nabii aelewe neno, asome vitabu vya Musa na afunue neno katika Agano Jipya na katika New Covenant ya Mungu na katika the right doctrine, the right doctrine I'm teaching you. Wakaambiwa waondoe mikate na chachu katika nyumba, na yeyote atakaopatikana kwa nyumba yake kuna chachu aondolewe miongoni mwa Waisraeli. Nimekusomea Waefeso hiyo 5:25 inasema, nasi pia Yesu Kristo amekuja kututakasa kwa damu na kwa maji, ili apate kutufanya tuwe kanisa halina mawaa na madoadoa na makunyanzi, kanisa halina chochote. Only church, only church. Lakini sasa kanisa imejaa masengenyo. Basa ni mbaya. Tunaenda wapi? Ele, tunaenda wapi? Ambia mtu ondoa hiyo makunyanzi. Ambia mtu ondoa hizo vitu.